Karibuni darasani. Leo tunasuka nywele yenye mawimbi mazuri sana. Nimekuwa mara nyingi nikiwafundisha jinsi ya kusuka nywele zenye mawimbi tofauti tofauti, lakini maswali bado yanakuwa ni mengi kutokana na unaweza ukafunga mawimbi A, kumbe wewe unastahili kufunga mawimbi B. Na unaweza ukafunga mawimbi labda yote umetumia rollers, lakini kuna kitu kidogo unatakiwa ukifanye ili upate ile testi ambayo ni ya tofauti. Naomba nikukumbushe, jina langu mimi ni Farida Othman. Subscribe channel yetu upate kujifunza zaidi. Na rasta ninayotumia ni Sensation Braids kutoka Darling Tanzania. Kwa wale ambao mnanifuatilia mara nyingi, nimeshawaambia Sensation ni rasta ambayo inashika mawimbi vizuri sana. Una swali na chochote usisite kuniachia, hasa katika upande wa comment hapo chini. Sasa twende tukasuke nywele yetu. Ninasuka knotless, nitarudia nyingine kwa sababu hii tayari tumeshaifikia katikati. Leo nataka tuhesabu ni mara ngapi nimeongeza. Sasa nitasuka knotless, lakini ukiangalia hizi knotless zingine ambazo tayari tumezisuka nimeziachilia. Yaani nimezisuka alafu sijazisuka mpaka mwishoni, nimeziacha hivi. Sawa, tuigawe nywele yetu mara tatu. Kipande cha kulia tutakipeleka kushoto kama hivi. Tutasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Twende tukaongeze rasta. Mara ya kwanza hii hapa tutasuka. Umeona jinsi gani ya kuongeza rasta? Sawa. Haya, twende tukasuke mara ya pili hivi. Hii ni rasta nimeongeza mara ya pili, si ndio hivyo? Kama unahesabu pia tutaenda kwenye comment utaniambia tumeongeza mara ngapi. Mara ya pili hiyo. Alafu twende mara ya tatu, mara tatu. Sawa sawa. Wakati mwingine mara tatu inaweza ikawa imetosha kabisa. Yaani inategemea na size ambayo unasuka. Mara ya nne. Tunaelewana? Kwa hiyo size ambayo tutaongeza kote tutaihesabu na hakikisha size zote zinalingana. Sio nyingine umezidisha, nyingine umepunguza, hapana. Sawa wapenzi wangu, nimeongeza mara nne. Kwa wale wasikivu basi najua tutakuwa tumesikia na tumehesabu. Kwa wale ambao tunarukaruka video nadhani pia tutakuwa hatujaona chochote, kwa hiyo hakuna shida, tuendelee kujifunza. Sawa, lakini nikushauri tu, kama ambavyo natenga muda wangu kukufundisha, basi jitahidi tenga muda wako na wewe kujifunza, fanya mazoezi. Namba yangu ni hiyo hapo kwenye screen. Kwa mfano sasa hivi tumeanzisha group ambayo ni la bure kabisa. Umefanya mazoezi, umemaliza, tuma kile ulichokisoma kwenye group. Nitakwenda nitakurekebisha, utaangalia ni wapi ulipokosea, utaangalia ni wapi pa kuongeza, utaangalia ni wapi pa kupunguza. Si ndio hivyo? Naomba nikukumbushe tu kwa wale ambao mnahitaji kujiunga na madarasa yetu ya live, sisi tunapatikana Dar es Salaam Tegeta Nyuki. Mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Una swali, una chochote, niandikie kwenye comment. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza na haujui chochote kabisa, tuna ada kuanzia 300,000 mpaka 600,000. Maelezo zaidi namba unaiona kwenye screen. Twende tukamalizie sasa kwenye kusuka, alafu twende kwenye upande wa kufunga mawimbi. Haya, twende kwenye kuongeza rasta zetu. Kishasuka kibutu changu cha chini, taenda kwenye kuongeza rasta. Taongeza mara ya kwanza, tasuka. Nitaongeza mara ya pili, nitasuka. Na kusuka, unasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Unaongeza rasta. Unasuka mara ya kwanza, mara ya pili, unaongeza rasta. Tunaelewana? Kwa sababu ukisema usuke mara moja alafu ukaongeza rasta, ile nyingine lazima itakuponyoka, yani sijui nitumie Kiswahili gani, lazima itadondoka kwa sababu utakuwa haujaisuka. Haya, kwenye upande wa mawimbi tutakwenda kuweka mawimbi ambayo ni ya uzi. Sawa? Na mawimbi ya uzi, nywele hizi ili kupata mawimbi ambayo nilikuonyesha pale awali, nywele itabidi uzifunge nyingi mafungu mafungu. Umeona nilivyofunga mafungu hivi, nywele kama 4 5. Sawa, unazungusha uzi, unautwist kama hivi, alafu unaenda unauvuta. Ukaze vizuri uzi wako. Uzi kama una uzi umelegea legea, ziunganishe hata 2 hata 4. Sawa, sio unafunga uzi alafu mwisho wa siku unachoma maji, uzi umekatika na hakuna chochote ulichokifanya. Kama utakuwa hujaelewa pia hakuna shida, utaniuliza. Twende tukaivute. Umeona hivi nilivyovuta, na unavyofunga funga kwa kurelax. Ukikaza sana, mwisho wa siku yale mawimbi au ule ukivuta ule uzi hautovutika, kwa hakuna mawimbi ambayo yatatokea. Nywele unaifunga kwa mafungu mafungu. Kuna mawimbi mengine ambayo tunafunga nywele moja moja, mengine mbili mbili, nyingine Sijui tunaelewana? Kwa hiyo unaweza ukawa unatakiwa kutumia kitu kile kile, sema sasa, je, unatumiaje? Tunaelewana? I hope tutakuwa tunaelewana. Lakini kama pia hujaelewa basi usisite kuniandikia kwenye comment, usisite kujiunga na magrupu yetu. Pia tunawakaribisha katika madarasa yetu ya live. Sisi tunapatikana Dar es Salaam Tegeta Nyuki. Tunapokea mwanafunzi hata kama hujui kabisa. Mliomaliza form 4, mliomaliza darasa la 7, wazazi, walezi, waleteni watoto wapate ujuzi. Ujuzi ni kitu cha muhimu sana sana sana. Twende tukaeke kwenye maji ya moto. Umakini unahitajika, si ndio hivyo? Mara nyingi huwa nawaambia, yes, tutaweka kwenye maji ya moto kama hivi, then tutatoa tu. Unaona watu wawili zaidi hata watatu. Sasa wewe usitake kila kitu ukafanya peke yako. Wewe weke maji ya moto. Wewe umshike mteja taulo. Wewe ni hapana, tunahitaji tuwe makini. Sasa tutakwenda kufungua ule uzi wetu. Baada ya kuchoma kote, tutafungua kama hivi. Tunaelewana? Wakati nafungua mawimbi yangu, naomba niwakumbushe kwa wale ambao ni wazazi, walezi, waleteni watoto. Unatamani mwanao aende akasome nje ya nchi. Hebu mpe hata mwezi mmoja apate ujuzi hata wa kusuka knotless tu, asuke hata vibutu, utakuja kunishukuru. Sawa sawa. Kwa hiyo karibuni sana sana sana, nikukumbushe muonekano wetu wa mwisho utakuwa hivi, lakini mimi jina langu ni Farida Othman. Subscribe hii channel kwa sababu sisi kila siku tutakufundisha kitu kipya. Una swali na lolote, usisite kuniachia hasa katika upande wa comment hapo chini. Mimi niseme asante kwa wale ambao mnaendelea kujifunza na sisi, na sisi tuwaahidi tu kwamba tutawapa vitu vingi vizuri, na Mungu awabariki. Kile unachojifunza basi kiwe ni chenye matokeo positive.